Nimpe credit Mudathir Yahya, amekuwa ni mwiba mkubwa sana kwa wachezaji wa Young African, kwa kikosi cha Young African, na hivi karibuni ni mmoja wa mchezaji mkubwa ambaye tunaye kutegemea katika taifa hili. Kwa Yanga ambacho, kwa Mudathir ambacho ana deliver ndani ya uwanja, nitegemea awe ni Mtanzania katika kikosi cha Yanga ambaye analipwa zaidi kuliko Mtanzania yote kikosi cha Yanga, kwa sababu kila mechi na kila mafanikio ambayo anapata Yanga, Mudathir utamuona amekuwa contributor zaidi ya 80% mpaka 90.
Ana perform. Kuna siku niliwahi kuposti kuhusiana na Mudathir Yahya, nikasema mnamwimba Aucho, lakini nilipata comment wakasema hata wakati muda hayupo Aucho alikuwa anaendelea kukiwasha. Kwa hiyo hivyo umegusa hiyo point yako. Wewe ni shabiki wa Simba lakini ni mdau wa football.
Ndio. Ndio.
Majirani zako walikuwa wanatamba sana kwamba wao wanatembea na 4G 5555.
Tano.
Kwa ulivyotazama jana Namungo walifanikiwa wapi kumdhibiti Yanga, na unaamini kwamba makocha wengine wakifanya hivyo inawezekana hizi tano zikapungua?
Wao kwa mechi ya jana Namungo na Said Kikaze wamefanikiwa kwenye transition to defensive phase, kwenye phase ya uzuiaji,
Yes, yani kwa Kiswahili unasema
ni kwenye engo ya uzuiaji ya ndio wamefanikiwa.
ya uzuiaji, yeah.
Ukiangalia namna ambavyo game approach alikuja nao Said Kikaze, alikuwa na homework kubwa sana kwenye vyumba vya kubadilisha nguo wakati anakiandaa kikosi kuelekea kwenye mchezo ule, kuambia wachezaji wake tunakwenda kukutana na Young African ambayo ni timu bora, previous mchezo wa nyuma miwili imeshinda goli 10. Kwa hiyo imetoka kimataifa, imeshinda away dhidi ya Al Merrikh, timu iliyo bora. Then leo tunakwenda sisi ni kibarua cha kuonesha na sisi sio wasindikizaji wa ligi, isipokuwa ni washiriki ambao tunahitaji kikombe hiki cha NBC Premier League. Tunakwendaje kwenda kwa kukutana na Yanga ambayo ina Max Nzengeli mpya, Yanga ambayo inazuzua Pacome, Aziz Ki, Stefan pamoja na Kennedy Musonda. Ni sisi kutuliza akili yetu, mentality na utimamu na mfuate maelekezo yale ambayo nimewaambia. Pre-match conference Said Kaza nimsikia anasema first impression ya kwake ilikuwa ni kuzuia, ya pili kuzuia na ya tatu kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu tayari ishatambua ubora wa Yanga ambao wanao kwenye safu ya ushambuliaji wao. Kwa hiyo ndio maana unaona walikuwa kizuia, wanazuia kwenye shape ya 5-4-1. Maana yake wanakuwa wako 9 nyuma mpira. Very compactness ambayo ameitengeneza. Ilikuwa ngumu sana kuifungua defensive area ya eneo la ulinzi ya Namungo, kuifungua kwa aina ya uchezaji ambao Yanga walikuwa wanacheza jana.
Namungo.
Mpaka pale ambako kocha Gamondi Miguel alivyotambua kujua kwamba hao jamaa wako very solid eneo la nyuma. Ni nani wa kwenda kutengeneza unlock, kufungua eneo la ulinzi? Akamuingiza, akamtoa Mzize, akamuingiza Morocco, kabla Morocco pamoja na Mudathir Yahya.
Akaingia Morocco na Mudathir, yes.
Sasa baada ya kuingia hawa ndio eneo la ulinzi mstari wa mwisho wa Namungo ukawa umefunguka. Ona Yao kwa Skasi, Yao kwa Sotala akawa free kucheza anavyotaka kwa sababu yupo nani? Jizu Kapere Morocco ni pesi yake.
Morocco.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo walikuja na mpango mkakati na kuizuia Yanga kwa dakika 87 ni big yes, yani ni maua makubwa sana ambayo wanatakiwa wapewe Namungo kwa sababu unaizuia Yanga ambayo ina kila aina ya ushambuliaji.
Walifanikiwa. Namungo.
Lakini angalia namna ambavyo defensive area ya Namungo walivyoitengenezea pressure shafu ya ushambuliaji ya Yanga. Mtu kama Max Nzengeli mpya tunajua ni mzuri kwenye kudrive, kwenye kutimbia na mpira, kwenye kupiga chenga, lakini pia kwenye kufunga. Lakini angalia jana kuna nafasi kapata ya wazi, ameshindwa kufunga. Ile ni pressure ambayo itengenezewa na walinzi wa Namungo, kwa sababu kwa umakini ambao nao Max Nzengeli mpya kwa mchezo ambao tumeona tutarajia ile nafasi ilikuwa ni goal.
Namungo. Goli.
Lakini angalia Stephane Aziz Ki, nafasi ambazo zipata tatu za wazi ambazo alipiga off target, maana yake kulikuwa kunaonekana kwamba Yanga wanataka matokeo na Mungu amewini kwenye kuzuia. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa sana, imekuwa introduce kwa washambuliaji wa Yanga. Kwa hiyo kikubwa nimpe credit Mudathir Yahya, amekuwa ni mwiba mkubwa sana kwa wachezaji wa Young African, kwa kikosi cha Young African, na hivi karibuni ni mmoja wa mchezaji mkubwa ambaye tunaye kutegemea katika taifa hili. Kwa Yanga ambacho, kwa Mudathir ambacho ana deliver ndani ya uwanja, nitegemea awe ni Mtanzania katika kikosi cha Yanga ambaye analipwa zaidi kuliko Mtanzania yote kikosi cha Yanga, kwa sababu kila mechi na kila mafanikio ambayo anapata Yanga, Mudathir utamuona amekuwa contributor zaidi ya 80% mpaka 90.
Ana perform. Kuna siku niliwahi kuposti kuhusiana na Mudathir Yahya, nikasema mnamwimba Aucho, lakini nilipata comment wakasema hata wakati muda hayupo Aucho alikuwa anaendelea kukiwasha. Kwa hiyo hivyo umegusa hiyo point yako.